Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari kubwa ambayo tunao katika siku hii ya leo ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema ambaye mpaka sasa hivi anaitumikia klabu ya Piramidi huko nchini Misri. Sasa yeye mpaka sasa hivi Fiston Kalala Mayele anaamini kabisa kwamba watu ambao wanamtumia mapepo ili kipaji chake kishuke, kipaji chake kiwe cha kawaida, kisiwe kama kile cha zamani wakati akiwa katika klabu ya Young African, kwamba watu ambao wanamtumia mapepo ili kipaji chake kishuke, yeye anaamini kwamba Ally Kamwe ni mtu wa kwanza ambaye anamtumia mapepo ili kipaji chake kishuke, aendelee kuwa na kiwango cha kawaida, kisiwe kama kile cha zamani, kama kile cha siku zote ambacho mpaka wakafika hatua ya fainali kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika. Yeye anaamini kwamba Ally Kamwe anamtumia mapepo kabisa ili kipaji chake kishuka, lakini pia anaamini mtu mwingine ambaye anamtumia mapepo ni Haji Manara, kwamba Haji Manara naye ni moja kati ya watu ambao wanamtumia mapepo yeye ili kipaji chake kishuke, ili yani aendelee kuwa mchezaji wa kawaida, na mpaka sasa hivi kweli kipaji chake kimeshuka. Kwa hiyo anaamini pia kwamba Manara naye ni moja kati ya watu ambao wanamtumia mapepo ili kipaji chake kishuke. Lakini hajaishia hapo, yeye anaamini pia kwamba hata injinia pia ni moja kati ya watu ambao wanamtumia mapepo ili kipaji chake kishuke. Yeye anaamini kwamba hao ndo watu ambao wanamtumia mapepo ili kipaji chake kishuke kiwe cha kawaida. Lakini ukweli ni kwamba hamna ukweli wowote kabisa, hamna ukweli. Ally Kamwe, Manara pamoja na injinia hawana tabia hizo na hawawezi kufanya kitu hicho hata kidogo. Yeye licha kwamba anaamini hivyo, lakini hakuna ukweli wowote. Ally Kamwe hawezi kutuma mapepo, lakini injinia pia hawezi. Yani ni vitu ambavyo havipo kabisa, hawawezi, kwa sababu hata wao wenyewe wanatambua kwamba mchezaji anapocheza katika timu anacheza ili kiwango chake kiwe kizuri, lakini pia aendelee kuipa msaada mkubwa sana klabu, ikiwa ni moja kati ya kushinda magoli, lakini pia kupata ubingwa. Kwa hiyo unapomsajili mchezaji siku zote unategemea kwamba akupe ushindi ili timu iendelee kuwa vizuri. Kwa hiyo na unafanya hivyo, lakini ukiamini kwamba ipo siku tu mchezaji ambaye umemsajili, ipo siku ataondoka, ataenda katika timu zingine pale kipaji chake kitakapoonekana kuwa ni kikubwa, kuna timu zitamhitaji na ataenda huko ikiwa atakuja na dau kubwa la pesa. Ndio hiki ambacho kilitokea kwa upande wa Fiston Kalala Mayele. Mayele ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa sana kwenye upande wa klabu ya Yanga. Ni mchezaji ambaye alipa mchango mkubwa sana hasa kwenye upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania, NBC Premier League. Yeye ameifanya Yanga ikapata ubingwa mara mbili mfululizo huko Simba wakipoteza. Lakini pia hakuishia hapo. Kwenye upande wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika tunaona alifanya kazi kubwa mpaka Yanga akafika hatua ya fainali, licha kwamba hawakutoa ubingwa wakaishia kutoa tu medali za kimataifa. Zote hizo ni kazi na jitihada kubwa za Fiston Kalala Mayele. Lakini pia ni mchezaji ambaye alichaguliwa kuwa mchezaji bora kwenye upande wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika. Yeye alichukuliwa kuwa mchezaji bora na akapewa tuzo yake kwa kufanya vizuri sana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa na mchango mkubwa, na yote hayo aliyokuwa anayafanya, kuna timu nyingi ambazo zilikuwa zinamuona zinamtamani kuweza kumsajili ili aendelee kufanya hicho ambacho anakifanya. Ndio maana tukaona Piramidi, timu hii kutokea huko nchini Misri, ambapo tunaona viongozi wa timu hiyo walikuja wakakaa na uongozi wa Yanga kisha wakazungumza na kusema kwamba wanamhitaji Fiston Kalala Mayele kwa sababu wameona kazi yake, wameona mchango wake. Lakini pia hawakuja kinyonge, walikuja na dili nene la pesa nyingi sana, wakasema wanamhitaji Fiston Kalala Mayele. Lakini pia uongozi wa Yanga nao haukusita, ukaamua kumuuza Fiston Kalala Mayele katika timu hiyo ya Piramidi. Ndio maana mpaka sasa hivi Mayele alishakwisha kuachana na Yanga na sasa hivi yuko huko. Lakini alipoenda kule kiwango chake kilikuwa ni kikubwa sana. Lakini baada ya kufika huko sawa, aliendelea kufanya vile vile, akifunga goli anatetema vile vile kama alivyokuwa akitetema akiwa Yanga. Lakini pia hakuishia hapo, alikuwa akipata nafasi anafunga kama alivyokuwa anafunga Yanga. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda mbele, kipaji chake kimeendelea kushuka, kimeendelea kupungua, kimeendelea kuwa cha kawaida. Lakini pia kingine, sasa hivi ni mchezaji ambaye amekuwa wakati mwingine akitokea benchi. Mwanzo alikuwa anaanza, lakini sasa hivi haanzi. Amekuwa akitokea benchi ndio anaenda kucheza. Lakini wakati mwingine kabisa amekuwa hapati kabisa nafasi. Amekuwa hapati nafasi kabisa, mechi inachezeka mpaka inaisha, yeye haingii kabisa, haendi kucheza. Kwa hiyo Mayele amekuwa hapati nafasi mara kwa mara, lakini pia sasa hivi kipaji chake kimeshuka, kimekuwa ni cha kawaida. Lakini ndio hivyo tetesi wao kwamba watu wanazidi kuzusha tu kwamba wametumiwa mapepo, Ametumiwa mapepo. Hiki ni kitu ambacho hakipo, lakini hizi ni tetesi tu. Siku zote mchezaji anapocheza unapomsajili katika timu, kaa ukijua kabisa siku yoyote timu zingine zitamhitaji iwapo zitaona kwamba mchezaji huyu ana kitu cha ziada, ana kitu cha kipekee, timu zingine zitamhitaji. Lakini pia timu hizi zitakuja na dili la pesa nyingi. Wakija na pesa nyingi, basi lazima mchezaji huyo atauzwa na kwenda kujiunga na timu hiyo ambayo imekuja na pesa nyingi. Ndio hiki kilichotokea kwa upande wa Fiston Kalala Mayele. Lakini ndio hivyo, stories zinazidi kutrend sana mtandaoni kwamba wametuma mapepo ya mashabiki wa Yanga wametuma mapepo, wamemtumia Mayele kiwango chake kishuke. Uongozi wa Yanga wamemtumia Mayele mapepo ili kiwango chake kishuke. Ni kitu ambacho hakipo, ni kitu ambacho hakipo kabisa. Lakini hizi ni tetesi tu, hazina ukweli wowote kwamba wametuma mapepo. Ni kitu ambacho hakipo, ni tetesi tu. Ila Mayele tu kiwango chake kimeshuka. Siku zote mchezaji hata ukiwa uko vizuri kiasi fulani hivi, lakini ukibadilishwa timu kaenda kucheza timu nyingine, unakuta mpaka uzoeane na wachezaji wenzako inachukua muda, na ndio maana hiki ndio kilichomkuta Mayele. Kwa sababu kiwango chake kimeshuka, kimepungua, ni kwa sababu kuna uwezekano labda kwamba wachezaji ambao wanacheza nao hawajazoeana sana vizuri, kwa sababu tunakumbuka hata Mayele kipindi anajiunga na Yanga alikuwa hafungifungi mara kwa mara, alikuwa anapambana, ana struggle sana mpaka anapata ushindi, alikuwa anatumia nguvu ndo anapata ushindi. Kwa hiyo hata huko Piramidi alipoenda kwa sababu amekuwa hafungi sana kama alivyokuwa anafunga Yanga. Tunaona ni kwa sababu inawezekana mazoea bado hajazoeana na wachezaji wenzake, ndio maana sasa hivi anakuwa anapambana kweli kweli kuweza kupata ushindi. Lakini iwapo ataendelea tu, make kipaji ni kipaji tu, kama na kipaji na kipaji tu, kwa hiyo kiwango chake kitarudi tu, ataendelea kuwa kama alivyokuwa mwanzo. Lakini sasa hivi ndio hivyo, tetesi tu zinazidi mitandaoni kwamba yeye ndio hivyo ameamua, ametumiwa mapepo, ndio maana kiwango chake kimeshuka. Ni kitu ambacho hiki hakina ukweli yoyote, lakini Mayele tu kipaji chake kimepungua, lakini tu akiendelea kufanya mazoezi na kujiweka vizuri, kipaji chake kinaweza kikarejea. Lakini stori hizi za mapepo uzisikiapo zipuuzie tu, hazina ukweli wowote. Hizi ni tetesi tu, ni tetesi tu ambazo zinaendelea, eti ametumiwa mapepo, ametumiwa mapepo ili asiweze kufunga, ametumiwa mapepo kiwango chake kishuke. Ni kitu ambacho hakipo, ni tetesi tu ambazo zinaendelea. Watu wanatumia tu tetesi hizi ambazo hazina ukweli wowote, lakini Mayele ndio hivyo, yeye anaendelea salama kabisa, salama salimini, licha kwamba yeye amesema kwamba kwani mimi ni Mtanzania, kwani nilikosea kucheza Tanzania? Huu ni ujumbe tu ameandika, huu ni ujumbe tu ameandika, lakini kuhusiana na mapepo hakuna ukweli wowote. Mayele yupo salama salimini kabisa mpaka sasa hivi. Lakini ndo hivyo, watu nao wengine wanaongezea tu maneno yao, wanaongezea tu maneno yao ya masuala ya mapepo. Mayele hajatumiwa mapepo, yupo salama. Lakini licha kwamba alifanya kazi kubwa, lakini mpaka huko Piramidi ambapo yupo sasa hivi wanamheshimu sana kutokana na kazi kubwa ambayo anaifanya, mchango mkubwa ambao anaofanya. Tunaona amekuwa akifunga pia anatetema staili ile ile ambayo alikuwa akitetema huku katika upande wa Yanga. Lakini tokea pia Mayele alivyoondoka Yanga, tokea alivyoondoka Yanga, kiukweli aliteka sana hisia za watu wengi, za Watanzania wengi, aliteka hisia zao sana. Tunaona mpaka viongozi walikuwa wanatetema staili ya Fiston Kalala Mayele. Tunaona watoto wadogo walikuwa wanatetema. Yani kiukweli Mayele aliteka hisia za watu wengi kwa kile kitu ambacho alikuwa anakifanya cha kutetema. Lakini pia ni mtu ambaye ni mchezaji ambaye alikuwa na upendo sana, na ndio maana alipata wafuasi wengi ambao walikuwa wanamfuatilia, wanampenda, na mpaka sasa hivi bado ana wafuasi wengi ambao wanamfuatilia. Tunakumbuka wakati anakuja Yanga alikuwa na followers wachache kwenye mtandao wake wa Instagram, lakini licha baada ya kuanza kuonekana kipaji chake ni kikubwa, kuonekana yeye ni bonge la mchezaji, watu wamekuwa kimfollow sana, wamekuwa kimfollow mpaka sasa hivi ana followers wengi milioni 1 katika mtandao wake wa Instagram. Kwa hiyo ni mtu amekuwa star mkubwa sana kutokana na kipaji chake cha kimpira. Kipaji chake cha mpira kimempa ustaa mkubwa sana kutokana na yeye anavyojituma uwanjani, jinsi ambavyo anavyofanya. Licha kwamba kipaji chake kimepungua huko Piramidi, lakini bado anakubalika sana na watu wengi, bado wanapenda sana jitihada zake, bado wanapenda sana staili yake ya kutetema. Watu wengi wanapenda sana ubunifu wa Mayele. Mayele ni mchezaji ambaye ana ubunifu mkubwa, lakini pia ana kipaji kikubwa, na ndio maana mpaka sasa hivi timu nyingi zinamhitaji, timu nyingi zinatamani sana kumsajili Fiston Kalala Mayele kwa sababu wanatambua kazi yake, jitihada zake, mchango wake anapokuwa uwanjani, jinsi ambavyo anajituma. Wengi wanatamani sana kuweza kumsajili mchezaji huyu kwa sababu wanatambua mchango wake, na ndio maana yeye Mayele na yeye akiwa uwanjani anafanya kile kilichompeleka, anajituma kweli kweli, kufa na kupona, anapambana ili aweze kufanya vizuri na uongozi ambao umemsajili ili uendelee kufurahi na kuona kwamba kweli tuna mchezaji ambaye tumemsajili, hatujapigwa kweli, tumepata mchezaji. Na ndio maana anapokuwa uwanjani anafanya kile kilichompeleka, haangalii maslahi.
Ya watu, lakini anafanya kile kilichompeleka, na ndio maana huwa anaforce, anapambana na kupata ushindi. Mchezaji huyu ambaye anacheza katika eneo la ushambuliaji, Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, watu wamemsakizia skendo kwamba ametumiwa mapepo, kitu ambacho hakipo kabisa. Ni tetesi tu, story tu ambazo zinaendelea mitandaoni, hakuna ukweli wowote kuhusiana na mapepo, lakini ni story tu, watu wametunga tu story hizo za mapepo, ambacho ni kitu ni cha uongo tu, hakina ukweli wowote. Lakini Mayele yeye yupo salama, licha kwamba Mayele ndio hivyo ameweza kuandika ujumbe huo kwamba mimi sio Mtanzania, kwani nilikosea kucheza Tanzania. Huo ni ujumbe tu ambao ameandika Fiston Kalala Mayele, lakini yeye yupo kawaida kabisa kuhusiana na mapepo, hakuna ukweli wowote. Mpaka sasa hivi anaendelea vizuri huko Piramidi, hajambo kabisa, lakini ndio hivyo ameshawakera sana Watanzania kwa ujumbe wake ambao aliuandika kwenye Instagram. Aliwakera sana Watanzania, mpaka sasa hivi wengi hawaamini hicho ambacho Mayele alikiongea kama ni kweli, kama kweli ameongea yeye. Amewaboa kweli Watanzania wengi na amewakasirisha sana kwa hicho ambacho amekifanya Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, kwa sababu unapofanya kitu leo ujue kuna kesho, kesho yako huijui, inabidi uishi kwa upendo na kila. Lakini Fiston Kalala Mayele ndo amekosea kwa kufanya hivyo. Lakini kuhusiana na mapepo hakuna ukweli wowote, nimerudia kuirudia hii kauli, hakuna ukweli wowote kuhusiana na mapepo. Mayele hajatumiwa mapepo na yeye yupo salama kabisa, ila kipaji chake tu kimeshuka. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Wewe una maoni gani kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, kuhusiana na hizi tetesi ambazo zinaendelea? Tuma comment yako, tuma maoni yako hapo nasi tutayapitia. Lakini ukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama hujasubscribe ni kusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, lakini pia unaweza ukanifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media, unaweza ukanifollow huko, na hii ni Sam.